Mwanzo uko pamoja nasi, hapa tulipo ni kwa nguvu zako. Asante Elohim, tumetembea nawe toka mwanzo, uko pamoja nasi, hapa tulipo ni kwa nguvu zako. Asante Elohim, ulitangulia mbele, bila wewe tusingeweza. Hapa tulipo ni kwa nguvu zako. Asante Elohim, oh, tumetembea na wewe,
Tumetembea nawe toka mwanzo, uko pamoja nasi. Hapa tulipo ni kwa nguvu zako. Asante Elohim,
Elohim, ulitangulia mbele,
ulitangulia mbele,
bila wewe,
bila wewe tusingeweza.
Hapa tulipo,
Hapa tulipo ni kwa nguvu zako.
Asante, asante, tumetembea na wewe,
Asante Elohim, tumetembea nawe toka mwanzo, uko pamoja nasi.
Hapa tulipo,
Hapa tulipo ni kwa nguvu zako.
Asante, asante, ulitangulia mbele,
Asante Elohim, ulitangulia mbele,
bila wewe,
bila wewe tusingeweza.
Hapa tulipo,
Hapa tulipo ni kwa nguvu zako.
Asante, asante.
Asante Elohim.
Mabaya yaliinuka, lakini hayakutupata. Ulitutetea, ulitushindia. Asante Elohim. Mabaya yaliinuka, lakini
Tunasema asante kwa sababu umetutetea usiku kucha, umekuwa pamoja na sisi, na saa hii ni asubuhi takatifu, asubuhi ya mapema, asubuhi ya mapambazuko, asubuhi iliyojaa huruma zako nyingi, asubuhi iliyokuwa na uaminifu wako mkuu, asubuhi inayotupa furaha, asubuhi inayohuishwa kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu, asubuhi inayoanzwa upya. Ni siku ambayo Bwana ya tarehe 28 sasa, siku ambayo Bwana imekupendeza machoni pako watoto wako, umetupa neema, umetupa kibali cha kuweza kusimama mahali hapa kwa ajili ya kulitia jina lako, kuweza kulisifu jina lako na kuliabudu jina lako. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako tukikaribia kiti chako cha rehema ili tuweze kupata neema ya kutusaidia wakati huu tunahitaji msaada kutoka kwako, wakati huu tukihitaji kubarikiwa, wakati huu tukihitaji kusaidiwa, wakati huu tukihitaji kuinuliwa. Baba, kwa neema yako tunapakaribia patakatifu pako kwa ujasiri mkuu wa damu ya Yesu Kristo, damu itakasayo, itusafishayo, ituondoleayo uovu, dhambi na makosa. Baba, kwa neema yako tunaomba utuishe sasa sawa sawa na neno lako. Uisha nafsi zetu na roho zetu na miili yetu sawa sawa na neno lako, ili niende kwa utukufu wako. Bwana Yesu, saa hii tunapokwenda kulisikia neno lako la uzima, Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu, kwa hekima itokayo kwako, kwa maarifa yatokayo kwako, kwa ujuzi utokao kwako, tupe neema ya kutufunulia akili zetu zikapate kuelewa na maandiko. Tupe akili zetu zikapate kufunuliwa, zikapate kuelewa na maandiko. Yafungue macho ya mioyo yetu yakapate kujua tumaini la wito ambalo Mungu umekwisha kutuitia. Baba, anza pamoja nasi kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Maliza pamoja nasi kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya watumishi wako, asante kwa ajili ya praise team, asante kwa ajili ya watazamaji wengine wanaotufuatilia sasa online. Baba, nakushukuru mno hata kwa ajili ya watumishi wako wengine ambao umewapa neema kufika mahali hapa kwa ajili ya kuliazimisha jina lako. Pokea sifa na utukufu, e Bwana. Anza pamoja nasi, umalize pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Asanteni sana praise team. Mungu awabariki sana. Tunaendelea na somo letu kama ambavyo jana tulijifunza habari ya kujua siri zilizoko katika maombi ya asubuhi. Asubuhi ina siri nyingi sana katika ufalme wa Mungu. Tumejaribu kuziona tangu tulivyoanza Jumatatu, na leo ni siku ya Alhamisi ambayo Mungu ametupendelea tena ili tuweze kuwepo katika hema yake hii, madhabahu yake hii, kwa ajili ya kusikia kile ambacho Mungu amekusudia tukisikie kupitia Roho wake Mtakatifu. Na maandiko yanatuambia imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani inapokuwa inatendewa kazi, Biblia inatuambia huwa inazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe neema ya kulisikia hili neno na ukachukua hatua ya kulitendea kazi. Naamini kabisa litatoa matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliona asubuhi huwa ni asubuhi ya kubarikiwa. Ni sawa na kile kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa 14 mpaka wa 19 na ule mstari wa 20. Tukaona Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka wa 30. Vile vile tulikuja kugundua kwamba asubuhi ni lango la Mungu la kuachilia wokovu. Asubuhi ni lango la Mungu la kuachilia wokovu kwa kila aminie, kwa kila anayeona kwamba Yesu anaweza akamsaidia, ni lango ambalo anaweza akalitumia kuachilia wokovu.
Ni ile Mwanzo sura ya 19 na ule mstari wa 15, na ile Kutoka sura ya 14 na ule mstari wa 24. Vile vile tukaona asubuhi ni asubuhi ya kuona miujiza ya Mungu ikitendeka katika maisha yetu. Tuliona kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 2 na ule mstari wa 9. Vile vile tuliona asubuhi ni kipindi cha Mungu kuondoa vizuizi vinavyokufanya usifanikiwe katika maisha yako. Hii tuliona kwenye kitabu cha Yohana sura 20 mstari ule wa kwanza na wa pili, na kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Vile vile tuliona asubuhi ni wakati adui yako anaweza kukuvizia na kuua ndoto zako, lakini Bwana atakuokoa na mtego wa adui. Ni ile kitabu cha Waamuzi sura ya 16 na ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili, na Zaburi sura ya 57 ule mstari wa 6 na ule mstari mpaka mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tunakwenda kuona siri zilizofichwa katika maombi ya mchana. Hebu sema maombi ya mchana. Hebu sema maombi ya mchana. Wangapi wanaombaga maombi ya mchana? Sijajua kama mnajua kwamba ndani ya maombi ya mchana kuna nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tunapozungumza mchana ni kipindi kilichopangwa kimatukio. Kibibilia mchana inaanza saa 6 kamili. Mchana inaanza saa 6 kamili mpaka saa 11 jioni. Inaitwa mchana. Lakini kikawaida tunasemaga mchana ni kuanzia saa 6 mpaka saa 8, si ndio? Alafu saa 9 wanaita alasiri. Saa 11 jioni wanasema saa 11 jioni, si ndio? Lakini Biblia inasema mchana unaanza saa 6 kamili ya mchana mpaka saa 11 ya jioni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ama kipindi cha mchana nimesema ni kipindi kilichopangwa kimatukio, unapaswa ufanye nini? Kile kitabu cha Zekaria ile sura ya 10, Zekaria sura ya 10 mstari wa kwanza, anasema hivi: muombeni Bwana mvua. Hebu sema muombeni Bwana mvua. Sema muombeni Bwana mvua. Angalia, muombeni Bwana mvua. Wakati gani? Wakati wa? Kumbe mvua tunapaswa kuiomba wakati wa? Sasa hivi ni wakati gani? Ni wa masika. Mikoani ni wakati wa masika. Ukienda mikoani ni wakati wa nini? Mimi mpaka sasa hivi kilisha nichanganya Dar es Salaam, wala sielewagi kama masika yanaanza lini. Lakini maandiko yanatuambia tunapaswa kuomba mvua wakati wa masika. Ukiomba mvua nje ya kipindi cha masika umeomba vibaya. Sio kama tunaelewana vizuri hapo. Muombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana afanyaye umeme naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kumwomba Mungu mvua wakati wa majira ya masika. Bwana Yesu asifiwe. Nje na hapo nimekwambia tunaomba vibaya. Angalia tena kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yohana Mtakatifu sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Alafu akasema, saa yangu Haijawadia. Nitaka uone hapo anaposema saa yangu haijafanyaje? Haijawadia. Maana yake kulikuwa na kipindi ambacho Yesu angeweza kufanya muujiza, lakini saa yake ilikuwa haijawadia bado. Ndio maana anamwambia mama yake, una nini na mimi? Maana saa yangu haijawadia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mtoto wa mwaka mmoja, kumpa simu hizo ambazo tunazitumia sasa hivi ni makosa, kwa sababu saa yake ya kupewa simu kama hiyo haijawadia bado. Nje na hapo ukimpa ataiharibu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio maana kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Akaanza kusema kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa. Kuna wakati kabisa, hayo majira yapo. Wakati wa kuzaliwa upo na wakati wa kufa upo. Sasa vile vile na katika kuomba majira ya mchana, unapaswa kuomba kitu sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Nje na hapo umeomba vibaya. Wangapi wananielewa? Tuko sawa eh? Aya. Angalia kitabu cha Zaburi ile sura ya 55 mstari wa 17. Zaburi ile sura ya 55 mstari wa 17. Biblia inasema jioni, hebu sema jioni. Jioni, alafu akasema asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Jioni, koma, asubuhi, koma, na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye atasikia sauti yangu. Anaposema jioni, kuna maombi ambayo anapaswa kuombwa wakati wa jioni. Anaposema asubuhi, kuna maombi anapaswa kuombwa wakati wa asubuhi. Wangapi wameelewa ile asubuhi tunaomba maombi gani? Tangu tumeanza, si mnaelewa eh? Kama ambavyo mmeelewa asubuhi kuna maombi ya namna gani, vile vile na jioni kuna maombi yake. Azuhuri ameitaja kuwa ni mchana. Mahali pengine utakuta pametajwa mchana, mahali pengine pametajwa adhuhuri akiwa na maana ya mchana. Mahali pengine amesema alasiri, anamaanisha nini? Mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kama nimekueleza kwamba mchana ninaanzia saa 6 mpaka saa 11. Hiyo ndio mchana kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Yohana sura ya 4 mstari wa 6 na ule mstari wa 51 na wa 52. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Ilikuwa yapata saa ngapi? Saa 6. Ukiweka ile Biblia ya NLT itakwambia nuni, kwa maana ya kwamba ni mchana. Bwana Yesu asifiwe. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Angalia ule mstari wa 52. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo, nao wakamwambia jana saa 7 homa ilimwacha. Hii Biblia ya NLT ukiangalia anasema afternoon. Afternoon maana yake baada ya saa 6. Ile saa 6 inaitwa nuni kwa lugha ya Kiingereza, lakini ile saa 7 inaitwa afternoon mpaka saa 11 ya jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Ukiangalia saa 9 hiyo Biblia ya NIV inakwambia afternoon, inakwambia afternoon. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 39 anasema, Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 39, akawaambia, njooni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile.
Nayo ilikuwa yapata saa 10. Nayo ilikuwa yapata saa ngapi? Saa 10. Ukisoma kitabu cha Biblia ile ya Kiingereza ya New NLT, ina maana kwamba ni afternoon. Anamaanisha kwamba ni afternoon. Angalia tena kile kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari wa 6, anasema hata kama saa 11, hata kama saa 11 akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana? Mbona mmesimama hapa mchana? Hebu sema hapa mchana. Lakini ametaja saa 11, lakini anaita nini? Ni mchana. Saa 11 anaita ni mchana. Kutwa bila kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumeelewa kwamba mchana ni kuanzia saa 6 mpaka saa 11 jioni? Kwa hiyo tunakubaliana kwamba mchana unaanza saa 6 kwa mujibu wa maandiko nilivyokusomea mpaka saa 11 jioni. Hiyo inaitwa kibibilia ni mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kama tumekubaliana hivyo, ukiwa wakati huo wa mchana unapaswa kuombaje? Unapaswa kuomba nini? Unapaswa kuomba nini? Hapo ndo unapotakiwa kutega sikio. Issue sio mchana. Issue unapaswa kuomba nini wakati huo wa mchana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Biblia inataja mchana ni mchana. Biblia itataja mchana ni adhuhuri. Biblia itataja mchana ni wakati wa hali. Kwa usishangae maneno watu tukakutana nayo kule mbele. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, mchana unachopaswa kukiomba mchana. Na Biblia inatuambia unapoomba kitu sawasawa na mapenzi ya Bwana atusikia, si ndio? Atufanyaje? Atusikia. Mchana tunachopaswa kuomba, muombe Mungu akujibu hitaji lako la muda mrefu. Wangapi tuna mahitaji ya muda mrefu ambao hajawahi kujibiwa mpaka leo? Wangapi tuna mahitaji ya muda mrefu ambao kila ukijaribu kuomba mpaka leo hajawahi jibiwa? Naona sasa. Sasa wakati wa mchana ni kipindi ambacho unaweza ukaomba maombi ama ukapeleka Mungu hoja zako mbele za Mungu, ukimwomba Mungu ajibu mahitaji yako yaliyochukua muda mrefu kujibiwa. Ajibu mahitaji yako yaliyochukua muda mrefu kufanyaje? Kujibiwa. Na tungeigundua siri hii, tukawa tunaomba kwa wakati huo mahitaji yetu yaliyochukua muda mrefu hakika yangejibiwa, kwa sababu tulikuwa hatujui tunayaomba wakati gani haya majibu yetu ambayo hayajawahi kujibiwa mpaka leo. Tungegundua kwamba yanapaswa kuombwa saa 6 kwa maana ya kuanzia saa 6 ya mchana mpaka saa 11. Hapo katikati hakika Mungu angetujibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Target ni kwamba tulikuwa tunakosea ni wakati gani wa kwenda mbele za Bwana ili atujibu mahitaji yetu yaliyochukua muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapaswa kumwomba Mungu akujibu hitaji lako la muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo, kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 18 ule mstari wa kwanza, tutaruka huo mstari, tutasoma mstari wa 9 hadi ule mstari wa 14. Biblia inasema hivi: Bwana akamtokea Ibrahim karibu na miamori ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana. Hebu sema mchana. Hebu sema mchana. Sema tu mchana. Mchana na wakati wa hali. Mchana wakati wa hali. Akamwambia, hakika, angalia Bwana Yesu sasa hapo anamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu. Wakati huu huu upi sasa? Mchana. Wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara anacheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa mhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Hebu sema wakati huu huu. Mimi nataka kuongea na mtu mmoja majira ya mchana wa leo. Kuna kitu ambacho Mungu atakwenda kukifanya mchana wa leo. Kuna Mungu atakwenda kukifanya, atakwenda kujibu hitaji lako lililochukua muda mrefu, na Mungu atakujibu kama ambavyo Sara alijibiwa kwa majira ya mchana wakati huu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi nikuandae sasa kipindi cha mchana, peleka mahitaji yako ambao unaona hayalichukua muda mrefu hayajajibiwa, na Mungu anakwenda kukujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Iwe umechelewa kupata mtoto, Mungu kwa majira ya mchana anakwenda kuachilia majibu yaliyochukua muda mrefu. Iwe ni afya yako ilikuwa na shida, Mungu atakwenda kutatua changamoto hiyo, kwa sababu majira ya mchana ni majira ya kushughulikia changamoto na mahitaji yaliyochukua muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia kitabu cha Waamuzi sura ile ya 13 ule mstari wa 9 na kuendelea. Mungu akasikia sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa anaketi shambani. Hebu sema alipokuwa anaketi shambani. Sasa hapa haijataja mchana. Kwa akili tu ya kawaida unaweza ukaketi shambani? Jibu ni ndio. Wakati gani? Wakati wa mchana. Ushawahi kumkuta mtu ameketi shambani asubuhi? Eh? Watu wanapokuaga shambani, nyinyi mnaelewa. Umeenda umefanya kazi shambani, inafika majira ya saa sita, saa sita ile unatafuta ka sehemu unafanyaje? Unajipumzisha. Maana yake huyu mama naye alikuwa na uhitaji wa kutokupata mtoto miaka nenda rudi. Sasa wakati amekaa hapo, Biblia inasema lakini mumewe Manoa hakuwepo pamoja naye. Ukiendelea kusoma kule, malaika walisema Mungu amesikia kilio, akaanza kumwambia mtoto atakayezaliwa atakuwa na namna gani. Akaenda akamwambia mume wake, huyo mtu alikutokea majira gani? Akaambiwa ni majira ya mchana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mnakumbuka si alikuja kuzaliwa mtu anaitwa Samson, si ndio? Lakini huyu alipatikana wakati gani? Nataka nikutazamishe uone majira ya mchana ni wakati ambao Mungu anakwenda kujibu yale mahitaji ambayo yamechukua muda mrefu kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ngoja nikutazamishe kitu kingine uone. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3, ule mstari wa kwanza hadi wa 11. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 11. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Nimekuambia saa 9 ni mchana, si ndio? Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango na wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mstari wa 3, mtu huyu akimuona Petro na Yohana wakiingia hekaluni aliomba apewe sadaka. Ule mstari wa 4, na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifungo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Bwana Yesu asifiwe. Umeona ni wakati wa mchana, eh? Angalia tena kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Ehe.
Ile sura ya 10 ule mstari wa 4, tuwekee control. Matendo ya Mitume ile sura ya 10 na ule mstari wa 4. Niwaonyeshe tena kitu kingine hapo. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu. Hebu tuanzie mstari wa kwanza, mtumishi, samahani mtumishi, hapo Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza, tuanzishie ule mstari wa kwanza tupate picha nzuri hapo ya kutuleta huo mstari wa 4. Mstari wa kwanza, anza na ule mstari wa kwanza hiyo hiyo sura. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitaliano. Mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Hebu sema na kumwomba Mungu daima. Maana yake kumwomba Mungu daima, alikuwa na hitaji la muda mrefu sana. Alikuwa na hitaji la muda, ndio maana alikuwa anamuomba Mungu daima. Hatujui alikuwa na hitaji nini, lakini tutakuja kuona huko mbele. Akaona katika maono waziwazi saa 9, akaona, rudisha hapo, akaona maono waziwazi saa 9 ya mcha, saa 9 ya saa ngapi? Saa 9 ya mchana. Malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho. Hebu sema zimekuwa juu ukumbusho. Lakini ukiendelea pale, Biblia inasema akatuma watu kwenda Yafa. Akatuma kwenda watu kwenda Yafa, wakamuita Petro. Sasa cha ajabu, wanapomtuma mtu siku ya pili yako, Biblia inasema hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji wa Petro alipanda juu darini kwenda kuomba yapata saa 6 mchana. Yaani huku amejibiwa maombi saa 9 mchana, alafu wale wanakwenda wanamkuta Petro anaenda kuomba, ilikuwa saa 6 mchana. Saa 6 mchana. Alafu anasema akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ilizimia, ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake 4 hata nchi. Mstari wa 12, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana na sijakula kwemwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani yake, maana yake ni nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuulizia nyumba ya Simoni wakasimama mbele ya mlango, wakati wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo. Mstari wa 19, na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Basi akaondoka ashuke afuatane nao, asione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnayenitafuta, mmekuja kwa sababu gani? Mstari wa 22, wakasema, Kornelio akida mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno kwako. Akawakaribisha wawe wageni wake hata siku ya pili. Hebu sema tena, siku ya pili. Petro akaondoka akatoka pamoja nao, na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafuatana naye siku ya pili yake, wakaingia Kaisaria. Na Kornelio alikuwa akiwangojea hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Kwenye hili andiko nimelisoma, lakini nataka uone Kornelio amejibiwa maombi yake mchana, huku wale waliotumwa kwenda kwa Petro wanamkuta Petro amepanda kuenda kuomba, ilikuwa ni saa 6 mchana. Sasa kwa nini aendelee kutaja mchana? Kwa nini ataje mchana? Kwani alishindwa kwenda jioni? Alishindwa kutaja jioni?
Maana yake saa 6 mchana, saa 9 mchana ni wakati ambapo Mungu anajibu mahitaji ya watu yaliyochukua muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwa nini amechukua muda mrefu. Biblia inasema alikuwa akimuomba Mungu daima. Alikuwa akimuomba Mungu daima asipate majibu. Lakini majibu yake yanakuja kukumbukwa saa 9 ya mchana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kile kitabu cha Luka ile sura ya kwanza mstari wa 8 na ule mstari wa 11. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyo desturi ya ukuhani, kula ikamwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Wale makuhani walikuwa wanafukiza uvumba mchana kabla ya jioni. Walikuwa wanafukiza uvumba mchana kabla ya jioni. Sasa Zekaria akawa ameingia kwenye zamu yake kwenda kufukiza uvumba mchana. Malaika anamtokea anamwambia, Elizabeti mkeo atapokea mtoto, naye mtoto atamwita jina lake nani? Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mchana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nikwambie, Mungu akutendee mahitaji yako yale yaliyochukua muda mrefu wakati wa mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kile kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 2 anasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia. Hebu sema jua la haki litawazukia. Maana yake ni mchana. Maana yake ni nini? Ni mchana. Lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tumeelewa kwamba majira ya mchana unachopaswa kuomba, mwambie Mungu akujibu mahitaji yako yaliyotumia muda mrefu. Tumeona Sara aliyechukua muda wa miaka karibia 100 hajapata mtoto, lakini Mungu anakuja kumjibu kwa majira ya mchana. Tunakuja kuona mke wa Manoa aliyekuwa tasa anajibiwa majira ya mchana. Tunakuja kuona yule kiwete alipokuwa kule kwenye hekalu anakuja kuponywa majira ya mchana. Tunaona Kornelio naye alikuwa akimwomba Mungu daima, majibu anakuja kuyapata mchana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mchana ni kipindi cha kushughulikia mahitaji yaliyotumia muda mrefu kujibiwa. Mahitaji yaliyotumia muda mrefu kujibiwa. Afya yako imetumia muda mrefu haijapona, Mungu katika majira ya mchana akuponye. Mungu katika majira ya mchana akufungue. Umetumia muda mrefu hujapata ajira, Mungu katika majira ya mchana akupe ajira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kampuni yako ilikuwa haina future kwa muda mrefu, majira ya mchana yapate kufunguliwa katika kampuni yako, upate kujua ya kwamba majira ya mchana ni majira ambayo Mungu anashughulika na mahitaji yaliyotumia muda mrefu kutatuliwa ama kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili unalopaswa kuliomba wakati wa mchana, omba maombi ya mamlaka na kutoa hukumu juu ya ufalme wa shetani. Omba maombi ya mamlaka kutoa hukumu juu ya ufalme wa shetani. Omba maombi ya mamlaka na kutoa hukumu juu ya ufalme wa shetani. Majira gani? Mchana. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ile ya 37 mstari wa 5 na wa 6. Umkabidhi Bwana njia yako, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Angalia mstari wa 6. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Kwa hiyo hukumu unaweza ukaitoa mchana juu ya watesi wako. Hukumu unaweza ukaitoa mchana juu ya magonjwa. Hukumu unaweza ukaitoa mchana juu ya umaskini. Yaani juu ya kitu chochote ambacho nakiona kwako ni adui, unaweza ukakitolea hukumu katika majira ya adhuhuri. Hapa mchana imetambuliwa kama adhuhuri. Angalia kile kitabu cha Ayubu ile sura ya 5 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 14. Biblia inasema yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Mungu anayatangua mashauri ya wadanganyifu na mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Mstari wa 13, yeye huwanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe. Anawanasa wakati gani? Na mashauri ya washupavu yanaharibika kwa haraka. Wakati gani? Mstari wa 14, wao hupatwa na giza wakati wa mchana, hupatwa na giza wakati wa mchana, hupapasa papasa mchana vile vile kama usiku. Unaona eh? Mungu anawatandika maadui wakati wa mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Sefania ile sura ya 2 mstari wa 4. Sefania ile sura ya 2 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa Gaza utaachwa na Ashkeloni utakuwa ukiwa, wataufukizia mbali Ashdodi wakati wa adhuhuri, kwa lugha nyingine wakati wa mchana, na Ekroni atang'olewa wakati gani? Wa mchana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu naye anaingilia kati kwa hukumu watu, kuadhibu watu kipindi cha mchana. Yeremia ile sura ya 6 mstari wa 4. Yeremia 6 mstari wa 4, Mungu anatoa adhabu na watu wanajua kabisa mchana ni wakati wa kuadhibiwa na Mungu. Yeremia 6 mstari wa 4 anasema, takaseni vita juu yake, inukeni na tupande juu ya wakati wa adhuhuri, juu ya wakati wa adhuhuri, juu ya wakati wa mchana. Ole wetu kwa kuwa mchana umeanza kupungua, vivuli vya jioni vinazidi kuwa virefu, vivuli vya jioni vinazidi kuwa virefu. Maana yake ilikuwa inasogea sogea kwenye saa 12, majira haya alikuwa ni saa 11, inaelekea kwenye saa 10 na ngapi na mbili. Wanasema kabisa vivuli vimeanza kuwa virefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Waligundua kwamba jamani, ole wetu, wakati huu ni wakati wa mchana. Ole wetu, wakati huu wa mchana umeanza kupungua na vivuli vyetu vimeanza kufanya nini? Kuzidi kuwa virefu. Mungu anaweza akaachilia hukumu katikati ya maadui zako kipindi cha mchana. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nami nikaone wale maadui ambao wanakutegea mitego ya kila aina kwa majira ya mchana, Bwana anakwenda kuingilia vita hivyo na atakupigania nao utanyamaza kimya. Angalia kitabu cha Mathayo ile sura ya 27 na ule mstari wa 45 na ule mstari wa 46. Mungu naye alikuwa na hukumu, alikuwa na hukumu. Hebu sema alikuwa na hukumu. Mungu alikuwa na hukumu magonjwa, Mungu alikuwa na hukumu dhambi, Mungu alikuwa na hukumu kifo kupitia Yesu Kristo. Kupitia Yesu Kristo. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 27 ule mstari wa 45 mpaka 46. Basi tangu saa 6, hebu sema tangu saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Manake kipindi cha saa 6 mpaka saa 9 Mungu alikuwa na hukumu magonjwa, alikuwa na hukumu dhambi. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza. Giza tunazungumzia nguvu za giza, giza tunazungumzia uchawi, giza tunazungumzia dhambi, giza tunazungumzia vitu ambavyo havihusiani na mpango ama na mapenzi ya Mungu. Sasa anasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Ule mstari unaofuata, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Majira gani hayo? Ni majira ya saa 6 mpaka saa 9 mchana. Ule mstari unaofuata, na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Tunachotaka kujifunza nini sasa hapo? Kipindi hicho ni Mungu alikuwa na hukumu magonjwa, alikuwa na hukumu laana, alikuwa na hukumu mateso, alikuwa na hukumu dhambi na kadhalika na kadhalika, ili Yesu atakapofanyika kwa sadaka akafufuka, sisi tunapokea nini? Wokovu. Ndio maana Biblia inatuambia kwa kupigwa kwake Yesu sisi tulifanyaje? Tulipokea uzima. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tulipokea baraka. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tulifunguliwa. Kwa nini? Mungu kipindi kile cha saa 6 mpaka saa 9 alikuwa akihukumu dhambi, anahukumu magonjwa, anahukumu kifo na kadhalika na kadhalika, ili sisi tulio hai badala ya kuhukumiwa tuwe Huru, mbali na dhambi, mbali na magonjwa, mbali na mateso, mbali na kadhalika na kadhalika, ili jina la Bwana liendelee kufanyaje? Kutukuzwa. Nacho kufundisha hapa uelewe umuhimu wa maombi ya mchana kuna nini. Kumbe mchana unaweza ukatumia sauti ya mamlaka na kuhukumu juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza pamoja na majeshi ya pepo katika ulimwengu wa roho. Angalia kitabu cha Yeremia ile sura ya 15 mstari wa 8. Yeremia 15:8 anasema, wajane wao wameongezeka kwangu kuliko mchanga wa bahari. Nimeleta mwenye kuteka wakati wa adhuhuri juu ya mama wa vijana. Nimeleta humu na maongofyo ya mpate ghafla. Wakati gani? Wakati wa adhuhuri, wakati wa mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati ile sura 28 mstari wa 29. Kumbukumbu la Torati 28:29. Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana, utakwenda kwa kupapasa papasa mchana, kama papasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako, nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa. Wakati gani? Mchana. Mungu anawahukumu watu ambao wanakwenda kinyume na mapenzi yake. Anawahukumu saa ngapi? Anawahukumu majira ya mchana. Bwana Yesu asifiwe. Ogopa sana kipindi cha mchana. Ni kipindi ambacho wewe unaweza ukatatuliwa matatizo yako yaliyotumia muda mrefu, lakini vile vile unaweza ukaangukia kwenye adhabu ya Mungu, na vile vile shetani anaweza akatumia majira haya haya kukuadhibu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujue mchana kuna kitu gani kinatokea. Angalia Matendo ya Mitume ile sura ya 22 mstari wa 6 mpaka wa 11. Matendo ya Mitume ile sura ya 22 mstari wa 6 mpaka wa 11. Biblia inasema, ikawa nilipokuwa nikisafiri nikikaribia Dameski. Huyu ni Paulo, huyu anajitetea. Huyu ni Paulo anajitetea. Anasema, ikawa nilipokuwa nikisafiri nikikaribia Dameski wakati wa adhuhuri. Hebu sema wakati wa adhuhuri. Ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulikia pande zote, nikaanguka nchi, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Mungu alikuwa anataka kumwadhibu sasa Sauli. Anamwadhibu wakati gani? Wakati wa mchana, wakati wa dhuhuri. Ule mstari wa 8, nikajibu, wewe u nani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti, ambaye wewe umeniuzi, ambaye wewe unaniuzi. Na wale waliokuwa pamoja nami waliiona ile nuru, lakini hawakusikia ile sauti ya yule aliyesema nami, kwa sababu ile sauti ilikuwa haiwahusu wale, ilikuwa inamuhusu Paulo tu. Ule mstari wa 10 nasema, nikasema nifanye nini Bwana? Bwana akaniambia, simama uingie Dameski, na huko utaambiwa habari za mambo yote yaliyoamriwa uyafanye. Na nilipokuwa sioni kwa sababu ya fahari ya nuru ile, nikaongozwa na mikono yao waliokuwa pamoja nami, nikaingia Dameski. Majira ya adhuhuri Paulo akapigwa upofu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akapigwa upofu. Majira ya mchana adui zako na wapigwe upofu. Majira ya mchana maadui wanaotuzunguka wapigwe upofu. Hata wale maadui kipindi kile cha Elisha walipigwa upofu, baadaye wakafumbuliwa macho yao majira ya mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Majira ya mchana ni kipindi ambacho unaweza ukapeleka mahitaji yako yaliyotumia muda mrefu kujibiwa na hatimaye Mungu anayajibu. Vile vile majira ya mchana unaweza ukaomba Mungu kwa sauti ya mamlaka na kutoa hukumu juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza pamoja na majeshi ya pepo baya katika ulimwengu wa roho. Praise team, tusimame, tumwabudu Mungu, tuombe mbele za Mungu. Haijalishi kuna mahitaji yako yametumia muda mrefu ambayo hayajajibiwa, lakini leo majira ya mchana ni kuombe. Majira ya mchana, ingia mbele za Bwana, simama katika zamu yako majira ya mchana, mwambie Mungu kuna mahitaji yalitumia muda mrefu lakini sijapata majibu. Yawezekana nilikuwa naomba ndivyo sivyo. Kupishana na majira, kama ambavyo ulijibu mahitaji ya Sara, kama ambavyo ulijibu mahitaji ya mke wa Manoa, kama ambavyo ulijibu kwa habari ya ule ukiwete wa yule mgonjwa aliyekaa kwa muda wa miaka mingi, siku nyingi, alikuwa hawezi, amesimama kwenye lango la mji mzuri pale.
Biblia inatuambia majira yale ya mchana alifunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo majira ya mchana, peleka hoja zako ambazo naona kabisa zilitumia muda mrefu, na Mungu anasema katika majira ya mchana kuna neno gani lolote asiloliweza? Tazama,
Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
tusimame tumwabudu Mungu.
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, wewe Mungu wa wote, wa wote wenye mwili. Je, gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno tunauliza usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno, kuna neno Bwana wangu, ninauliza, je, kuna neno gumu usiloliweza?
Liweza. Ni kweli Bwana Yesu, hakuna jambo usiloliweza. Kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwako Mungu yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Bwana Yesu, umetufundisha neema yako na majira yaliyo sahihi ya wewe kukuletea hoja zetu mbele zako kwa habari ya mahitaji yaliyotumia muda mrefu kupata mwafaka, kupata majibu. Kama ambavyo ulimtokea Ibrahimu wakati wa mchana na ukazungumza kwa habari ya kutimiza agano lako na mahitaji ya familia ile, walikuwa wakihitaji kupata mtoto. Lakini Bwana, kwa majira yale ulisema neno ya kwamba majira kama hayo ambao ulimtokea mtumishi wako, majira yale yale ukatabiri ya kwamba Sara atapata mtoto. Lakini si hivyo tu, ulitembelea familia ya Manoa mtumishi wako, kwa mke wake aliyekuwa tasa, kwa majira yale yale ya mchana uliweza kutatua changamoto ambayo ilitumia muda mrefu kupata majibu. Tunaona kwa majira yale yale mtumishi wako yule ambaye alikuwa hawezi, alikuwa akikaa kwenye lango la mji katika lile hekalu lako Bwana, majira ya saa 9 mchana watumishi wako kina Petro, Yakobo na Yohana Wakapanda kwenda hekaluni, majira yale yale mtumishi wako akafunguliwa, aliyekuwa hawezi tangu tumboni mwake, tangu tumboni mwake, tangu kuzaliwa kwake. E Bwana, kwa majira yale yale ulimfungua na akawa huru. Asante Bwana Yesu, kwa majira hayo hayo ulimtokea mtumishi wako Kornelio wakati wa saa 9 mchana, ukamwambia sadaka zake na maombi yake amefika mbele zake. Mtumishi wako alikuwa kikucha wewe, lakini alikuwa hana Roho wako Mtakatifu, alikuwa hajazaliwa mara ya pili, lakini kwa neema yako, kwa majira yale yale ya mchana ukasema na mtumishi wako. Oh, mtumishi wako Paulo Petro ukasema naye alipokuwa amepanda kuomba majira ya saa 9, akapokea message anapaswa kumtembelea Kornelio katika nyumba yake kwa majira yale yale, ili Bwana aweze kutatuliwa changamoto yake iliyokuwa imetumia muda mrefu. Bwana Yesu, ninajua kuna watu wako watakatifu wako wanaonisikia sasa. Ninaomba neema yako katika kipindi cha mchana. Wametambua kwamba mchana ni kipindi ambacho Bwana unashughulika na mahitaji yao yaliyotumia muda mrefu kupata mwafaka, kupata majibu, lakini kwa neema yako e Bwana, wape nguvu na ujasiri wa kuweza kusimama katika majira haya ya saa 6 mchana mpaka saa 11 jioni. Ni majira ambayo Bwana unashughulika na kesi sugu, unashughulika na matatizo sugu, unashughulika na mambo yaliyoshindikana, unashughulika na magonjwa yaliyoshindikana, unashughulika na udhaifu ulioshindikana, unashughulika na mahitaji mbalimbali yaliyoshindikana. Kwa neema yako e Bwana, ni majira ambayo mtumishi wako huyu anayenisikia na kunifuatilia sasa amekuwa akikuomba kwa muda mrefu pasipo kulenga target ya majira na nyakati, kama ambavyo unatuambia ombeni Bwana mvua wakati wa masika, nasi e Bwana tunapeleka mahitaji yako wakati wa hali, wakati wa mchana, yale mahitaji ambayo yalishindikana. Kuna watu ambao wameomba ajira kwa muda mrefu hawajapata, lakini kwa majira ya mchana e Bwana tunaomba wakumbuke watumishi wako, wakumbuke watumishi wako. Kuna wengine wameugua magonjwa ya muda mrefu haijapata uponyaji. Kuna wengine wamekuwa hawawezi katika afya zao kwa muda mrefu, lakini kwa neema yako e Bwana, majira ya saa 6 mpaka majira ya saa 11 Baba, ni majira ambayo unashughulika na kesi ambazo kibinadamu zinaonekana haziwezekani, lakini kwako e Bwana unasema kuna jambo lolote gumu usiloliweza. Baba, tunaamini ya kwamba unaweza ukamsaidia mama yule ambaye amekuwa na kisukari kwa muda mrefu ambacho Bwana hamwafaka wake hujapatikana, lakini kwa majira ya saa 6 e Bwana mpaka saa 11 Baba, tunakusii e Bwana, tunatanguliza maombi haya e Bwana, ukawajibu watu wako, ukatatue changamoto za muda mrefu ambazo zilikuwa zijapata majibu. Kuna wengine wanahangaika kutafuta ajira, lakini Bwana kwa muda mrefu hawajapata mwafaka. Kwa neno lako e Bwana, majira ya saa 6 mpaka majira ya saa 11 jioni Baba, ni majira ya mchana kibibilia, majira ya mchana kibibilia. Baba, ninaomba kwa neema yako takaposimama e Bwana katika zamu zetu kwa kipindi cha majira ya mchana, Baba ukatujibu sawa sawa na haja ya mioyo ya watoto wako, haja ya mioyo ya watoto wako, haja ya mioyo ya watumishi wako. Wamehangaika kwa muda mrefu, hawajapata mwafaka, hawajapata majibu, hawajapata Bwana changamoto kutatuliwa, lakini kwa neno lako e Bwana tunaamini changamoto zilizotumia muda mrefu, kama ambavyo Bwana ulitatua changamoto ya Sara akapata mtoto, ukatatua changamoto ya mke wa Manoa akapata mtoto, ukachangamka ukatatua changamoto ya yule kiwete alikuwa hawezi siku nyingi, Baba akatembea, Baba akatembea. Ni wewe uliyeshughulika na changamoto ya mtumishi wa Kornelio, Baba ukasikia dua yake na maombi yake na sadaka yake ikafika mbele zako. Kwa muda huo huo e Bwana ukatoa solution, atume watu kwenda Yafa, na kweli akamkuta mtumishi wako Petro amepanda juu ya dari majira ya saa 6 mchana. Kwa nini? Majira ya saa 6 mchana ni kipindi ambacho Bwana watumishi wako wanajua kabisa ni kipindi ambacho wanakwenda kuombea mahitaji ya kanisa lako ambaye ameshindikana kwa muda mrefu, kama ambavyo Petro alipopanda darini saa 6 mchana akijua kabisa ni mahitaji Ni muda wa kupeleka mahitaji mbele zako kwa changamoto za kanisa zilizochukua muda mrefu hazijapata majibu. Ni changamoto za kupelekwa mbele zako. Alijua kabisa kuna wagonjwa wametumia muda mrefu bila kupata majibu, akapanda darini kwa ajili ya kupeleka mahitaji hayo. Baba ulisikia, Baba ulisikia, Baba ulisikia, na ukatilia neema kwa katika familia ya Kornelio, akapata uweza wa kujazwa Roho wako Mtakatifu, akapata uweza wa kuzaliwa mara ya pili, akapatikana nguvu za kukuazimisha wewe, japokuwa alikuwa anakucha wewe muda mrefu, alikuwa akitarajia kujaa nguvu na kuvikwa uweza utokao kwako, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako. Aliombewa na mtumishi wako Petro, akapokea uzima wa milele, akapokea uweza Roho wako Mtakatifu. Baba, kwa neema yako tunasimama kwa sauti ya mamlaka kupambana na falme wakuu wa giza pamoja na majeshi ya pepo katika ulimwengu wa roho. Kuna maadui wanaotutegea tanzi majira ya mchana. Majira ya mchana uliahidi ya kwamba unaachilia pigo, unaachilia pigo, pigo la magonjwa unakwenda kulikomesha, pigo la udhaifu unakwenda kulikomesha. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali katika falme, mamlaka wakuu wa giza pamoja na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Endelea kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kunipa ufunuo huu na maarifa haya yatakayonisaidia kwenda kusimama mbele zako majira ya mchana, ili Bwana ukapate kujibu yale mahitaji ambayo yametumia muda mrefu bila kupata majibu. Kwa neema yako e Bwana, kwa majira hayo hayo ukamkumbuke mtumishi wako kama ambavyo uliwakumbuka akina Sara, ukamkumbuka mke wa Manoa, ukamkumbuka yule kiwete, ukamkumbuka na Kornelio, ukamkumbuka na Elizabeti akapata mtoto. Baba, tunakushukuru. Pokea sifa na shukrani, kwa maana Bwana umetusaidia. Uinuliwe, utukuzwe kwa sababu ya uweza na nguvu zako. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Shika sadaka yako sasa, twende tumuombe Mungu kwa ajili ya matoleo. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Umetufundisha kuomba kwa target ya kuzingatia majira na nyakati zilizowekwa mbele zetu. Baba, leo tumeshukuru kwa sababu umetupa ufunuo wa kuweza kujua ndani ya muda wa mchana, ndani ya muda wa mchana unashughulika na matatizo sugu. Baba, tunakushukuru. Saa hii ni wakati ambao tunakutolea sasa matoleo yetu kwa mioyo yetu ya kupenda. Bwana Yesu, kaikubali sadaka hii ikapate kibali machoni pako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Tunapoomba anasikia, anajibu. Tunapoomba anasikia maombi yetu. Mchana tunapoomba anasikia maombi ya muda mrefu. Tunapoomba anasikia maombi yetu. Tunapoomba
Tunapoomba asikia, anajibu.
adhuri wakati wa hali Mungu wetu.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Mchana tunapoomba huyu Mungu wetu,
Tunapoomba asikia, anajibu.
tunapoomba anasikia maombi yetu.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Baba, tunakushukuru. Ni kweli tunapoomba unasikia maombi yetu. Sikia kuomba kwa watoto wako, sikia kuomba mahitaji yao, kumbuka mahitaji yao, jibu mahitaji yao sawa sawa na neno lako. Bwana Yesu, naendelea kuwakabidhi mikononi mwako Na kwa sadaka hii uendelee kuwatunza. Asante kwa ajili ya kuikubali sadaka hii ikapata kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii utakwenda kutatua changamoto sugu katika mahitaji ya watu wako. Bwana Yesu, umekuwa ni mwema na mwaminifu sana tangu tulivyoanza kutufundisha namna ya kusimama mbele zako kwa kutumia nyakati na majira ambayo Bwana umeamuru wewe, katika siku ambazo Bwana unaendelea kutupa kuishi, kutembea na kuwa na uhai wetu. Bwana Yesu, pokea sifa na utukufu. Watoto wako hawa na wakabidhi mikononi mwako mahali watakapotoka mahali hapa Bwana. Neno lako lililonenwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 ya kwamba mtu atakayesikia sauti yako na kutunza maagizo yako na kuyafanyia kazi kwa neema yako, e Bwana, ulisema utamtukuza juu ya mataifa na baraka hizi zitamfuata na kumpata popote alipo. Ukamwambia anapotoka utaendelea kumbariki, anapoingia utaendelea kumbariki, mashambani utambariki, mjini utaendelea kumbariki, utabariki mpaka kapu lake la kukandia, utabariki uzao wake, utabariki uzao wa matumbo yake. Bwana, kwa neema yako ukasema kwamba hata adui atakapoingia kwa njia moja, uliahidi ya kwamba utamtawanyisha kwa njia saba. Baba, ukalithibitisha neno lako kwa ishara na miujiza. Bwana Yesu, umekuwa ni mwema na mwaminifu. Asante kwa sababu umetuhudumia, na asante kwa sababu Roho wako Mtakatifu ameendelea kutufundisha. Hachoki, hazimii, kwa kuwa wewe Mungu uliye mwaminifu utaendelea kutulinda. Na sasa kanisa, pokeeni baraka za Bwana. Bwana Yesu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuenende na amani ya Bwana.